Ndani kule. Sasa naangalia sioni maji. Nikasema mke wangu mzuri mzuri amekwenda wapi? Kumbe amekwenda kuchota maji. Nilikuwa naomba hayo maji mimi nikaoge, maana huwezi amini. Nasikia joto na nanuka na kwako. Labda nikajimwagie vizuri, hata nikiingia kwenye mambo yangu kidogo watu waseme eh, Mungu kaja sasa ananukia. Si ndio eh?
Yaani maji niliyochota mimi ukaoge wewe, sio?
Lakini wewe si mke wangu mama. Atanichotea nani kama sio wewe mke wangu?
Ah, hata mimi naona nataka kuoga.
Sasa mimi kwa akili yako maji atanipa nani kama sio wewe?
Yaani uko serious, maji niliyochota mimi ukaoge wewe?
Eh, mke wangu.
Ah, wewe kweli unataka kuoga.
Ndio.
Sasa ngoja nikuonyeshe watu wanavyooga maji.
Naomba nikusaidie kufua. Dati. Wa.
Ah, mangu jamani, mangu mmeletea ndizi.
Mama. Ya.
Ulijuaje kana mnazo leo?
Bebe, nisipokukumbuka nitafanya nini sasa?
Jamani. Kweli mangu.
Ni wajibu wangu kufanya hivyo mpenzi wangu.
Sasa subiri.
Ya?
Mangu. Hii tunaionja hapa hapa hii. Subiri hapa.
Wewe unaila.
Unakula wewe. Unakula hivi. Kula bwana. Kula mangu.
Mke wangu. Ndizi hizo. Nimekuta watu wanazigombania, ni nzuri, ni tamu. Yaani hizo ndizi mke wangu ni nzuri. Yaani hizo sasa unazipata na ubwabwa hizo unazipiga kwa juu. Kuna vimarage fulani.
Hebu Ndimbwa, acha kelele hapa. Ndizi si usiku na wali. Yaani unajiongelesha ongelesha tu hapa kama si jitu gani yani. Unaongelea ndizi? Yaani wanaume wenzio na ndevu zao zilizokamilika wakija nyumbani wanabeba vitu vya maana. Wewe ndizi alafu unajichekesha chekesha hapa. Hivi una akili kweli vizuri wewe?
Sasa mimi kosa langu lipo wapi mke wangu? Nimekuta ndizi, nimekuletea ndizi mke wangu.
Hebu acha kujilimbwasa Ndimbwa. Hebu chukua uchafu wako ondoka. Chukua uchafu wako ondoka bwana.
Lakini mimi nadhani mke wangu hapo hamna kosa eh? Nimekuta ndizi vizuri, ni kama nikuchukulie au nimenye nikulishe uone.
Wewe. Akili zako zinafanya kazi vizuri wewe. Hebu rudisha uchafu wako ulikotoa bwana.
Mke wangu lakini si ndizi nzuri, hizi ndizi nzuri mamangu unatupa, kuna watu wanazitafuta hizi. Hawajazipata ndizi hizi.
Mbona unanipigia kelele? Masikio yangu hayataki kelele. Yaani mwanaume mtu mzima sasa hivi watu wanapita hapa na kuona unapiga kelele hapa na ndizi, umekuja nyumbani na ndizi. Kelele kelele mtaa mzima tuwajue. Hebu toka bwana.
Ishi hivi kama hivi jamani. Hizi ni ndizi nzuri, tunazitafutia na mchele hizi na maharage kidogo. Tunazigonga pale, tukiziweka pale unakula vizuri na inawezekana wengine wanakula mpaka wanavimbirwa mama.
Ndimbwa, sasa hivi kidogo akili zako kidogo zina nini eh? Hebu ondoka basi, unanipigia kelele hapa. Hebu beba uchafu wako ondoka.
Mke wangu hizi ndizi kuna watu wanazitaka hizi mama yangu. Hivi jamani mke wangu anakataa ndizi kweli? Hivi jamani mke wangu anakataa kweli ndizi? Hizi ndizi wa kule Arusha wenyewe wanaweka, wanasema mtoli. Wanaweka na utumbo.
Utumbo usitupwe, utumbo usitupwe, ndo kwa sababu ya ndizi. Mke wangu ananikosea sana yani. Kuna wengine ndizi wanazitaka hizi ndizi. Na kuna wadangaji hizi ndizi wanafanya shughuli zingine kabisa hizi ndizi hizi. Sawa poa. Mimi naenda kuzila hizi ndizi. Nazila, nazila. Na mwenzangu akumbatiwa kisa ndizi. Ah, uchawi upo bwana. Kwenye mapenzi uchawi upo. Ah.
Mm.
Yes.
Unajua nakupenda sana mume wangu.
I know that, baby.
Nakupenda sana.
Yeah.
Na nikisema nakupenda namaanisha mume wangu. Namaanisha nakupenda. Please mume wangu, naomba usinichiti, naomba usiniache. Siwezi kuishi bila wewe baby. Unaelewa hilo?
Latifa,
Mm, naomba mume wangu.
wewe ni mwanamke wangu.
Mm.
Na siku zote unajua Gardner anakupenda.
Najua.
I don't have any choice. Nakupenda wewe.
Mume wangu.
Wanabusiana. Aya. Mangu. Hapa niende kwa mganga tu na mimi. Nikienda kwa mganga namfunga na mimi nikitoka chooni naogeshwa. Fanywa hivi, fanywa hivi. Mganga tu. Kwani wenzangu wanafanyaje? Eti hakuna kitu mimi sijiongezi hapa. Huyu Rasta atakuwa mchawi huyu, ameenda kwa mganga huyu. Hamna mwanamke anapendeka kama hivi. Hapa Rasta limeenda kwa mganga, limemlogaloga mtoto wa watu. Sema wanapendana jamani. Ah, jamani kwa nini asingekuwa hivi na mimi jamani? Kumbe mke wangu umekaa huko. Sasa mke wangu, mbona ndani sielewi kule?
Kitu gani ambacho uelewi labda uko ndani?
Yaani nimeingia kule ndani naona vyakula vyote, naona yani nimeingia kila chombo nikigusa cheupe. Yaani kile nikisha hiki cheupe, nikafunua hotpot kwa madaa kabisa ile da, lakini hamna kitu. Tena vimeoshwa kabisa. Sasa maana yake nilikuwa naulizia mimi chakula, kwa sababu hela chakula nilitoa mapema tu asubuhi, unajua mchana huu mimi nitakula vizuri. Sasa na mimi njaa, yani njaa.
Hivi Ndimbo mshenzi nini wewe? Umenikuta nafanya nini hapa na naanza kuniongeza mambo ya kula? Umenikuta nafanya nini hapa?
Mke wangu, mimi nadhani kwenye kula ndo kitu cha msingi sana kuliko vitu vyote. Yaani mimi naamini kama hatujakula hakuna kitu. Na mimi ndio maana nikaacha pesa upike chakula tule. Kwa sasa ningefika ungenipa chakula mimi ningekula ningeendelea na harakati zangu kule, umeona eh? Sasa mimi nikueleweje mamangu?
Hela uliacha mimi nimeenda kununua chips nimekula. Kwani kuna ubaya labda?
Yaani kumbe umekula chipsi. Sasa mimi nakula wapi? Na mimi hela ndio ile niliotoa chakula, mimi nakula wapi mamangu? Na mimi matumbo ina njaa inaniuma mpaka tumbo inaniuma. Tumbo inaniuma lile linalia grrr, grrr, linalia mamangu kwa sababu ya njaa. Eh?
Alafu Ndimbo, ukishanikuta kama hivi nachezea simu na chati na watu wa msingi. Sasa unakuja kuongesha mambo ya kula hapa.
Ah, kweli ndoa ndoano. Eh? Kule jamani oweni. Mamangu kila kitu tofauti. Tukiingia ndani usiniguse, sio na nini sawa. Aya, pika basi chakula pia sio mpishi. Mimi nifanye kitu gani cha msingi mamangu? Mbona kimenilamba hiki?
Kwa hiyo uliniona nije nikupikie, sio? Uliniona ili nije kuwa mtumwa wako nikupikie. Au vipi?
Sawa mamangu, acha mimi nikale kwa mama ntilie. Lakini kumbuka mama ntilie maana vyakula vinakuwa sometimes vichafu. Mimi siku moja hapa nitapata kipindupindu, nitaalisha mamangu. Utapata shida hapa ya kuzoa. Nitaalisha mimi.
Na mimi nikialisha najifanya sina nguvu, nitaalisha mimi. Nitaalisha mimi.
Ushaanza kualisha toka utotoni, ualishe leo mtu mzima hapa kutakuwa na kitu cha ajabu kipi hapa? Nenda kale ualishe huko, nenda.
Mama, oweni ndugu zangu, oweni. Mie, mbona kisongo?
Unaongelea kualisha? Kwani kuna cha ajabu labda kwenye kualisha? Hebu potea bwana, nenda kale huko.
Baby, no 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 no. Nataka ushike mwenyewe. Ah, no no, nahitaji ushike mwenyewe mama.
Nisaidie kuendelea gani? Nikwambia yani kuna jambo fulani nataka nikwambie.
Jambo gani mama?
Ila wewe utanikubalia wewe. Uko na miwivu.
Sasa nisipokubaliana nini?
Acha nishagairi. Hebu tuache kwanza.
Sasa si hatujashinda bado mama.
Nimechoka bwana. Niache nimechoka, niache. Nimechoka.
Latifa, Latifa. Tunatoa roho sasa.
Mimi nimechoka baby.
Baby, hatujamaliza kucheza game.
Twende.
Haijajulikana yaani hata mshindi hajapatikana bado.
Nina njaa, twende ndani.
Njaa tena. Kwa game imetoka kwenye simu tunamia jikoni sio?
Ndio mwanangu, nimechoka.
Baby.
Naishi njaa sasa hivi.
Hivi nikuulize swali. Ni kitu gani ambacho unajivunia unapokuwa na mimi?
Sana.
Nataka vichache tu japo hata viwili tu mama.
Odi odi odi.
Odi, subiri hapo.
Karibu.
Karibu kaka. Habari za
Habari za leo ndugu zangu.
bana.
Salama, karibu.
Salama kaka.
Asante. Mimi kwa jina bwana naitwa Ndimbwa. Ninakaa tu hapo mbele, mtaa wa mbele. Kiukweli kabisa ndugu zangu mimi napita sana hapa. Na kutokana jinsi mnavyoishi, yani lifestyle yenu ya mapenzi, yani mnavyodekezana, mnavyopendana, imenivutia sana. Yani imenifanya mpaka sasa nije kwenu. Yani kuna muda nakaa nafikiri hivi hawa watu wanapendana, kuna kitu gani kimefanyika? Huyu mwenzangu amefanya kitu gani kwa mwenzie? Na huyu mwanamke amefanya kitu gani mpaka mwenzie wanapendana, wanaheshimiana? Kiukweli kabisa mpaka nimeona donge. Yaani sifiche tu, mimi nimeona donge na pia nimekuja kuuliza ndugu yangu kitu gani umefanya, maana mimi kwangu ni moto unawaka, yani hapaliki, yani hapapikiki. Yaani chakula naambiwa kabisa, we iko hapo kula. Maji yako gani kule? Bomba maji yanatoka kule kachote uoge. Kama unataka kuoga utalala hivyo hivyo. Yaani hiyo, yani mimi sasa nikiona nyinyi mmeenda mnaoga, mnatoka kuoga wawili, mnakumbatiana. Kiukweli nimechanganyikiwa. Na nimekuja ndugu yangu niambie ukweli, kitu gani kimefanyika? Umefanya nini mwenzangu?
Unajua wakati mwingine bwana Ndimbwa, haya mambo bwana huwa hayahitaji ujanja ujanja. Unapoamua kuingia unatakiwa kumaanisha. Kama umeamua kuoa, basi simama kama mwanandoa, simama kama mwanaume kwenye ndoa, maana yake ujue majukumu yako kwa mwanamke wako, na kama umeamua kutafuta mpenzi wa kuishi naye pia ujue kabisa kwamba umeamua kuingia kwenye mahusiano na yawe na malengo. Mimi sifikiri kama unaweza kuwa unamjali mwanamke wako afa akawa anakulipa haya unayosema, unatamani kuona tunavyoishi. Bwana Ndimbwa, sisi tunaishi kawaida, yani haya ndio maisha yetu sisi kila siku.
Labda nikwambie ni kitu kimoja hivi. Yaani mimi nafanya kila kitu cha msingi kwa mke wangu. Na nampa kila anachohitaji kupata, anapata. Na kurudi nyumbani narudi kwa muda mwafaka. Yaani siku nikichelewa namtumia mpaka message natuma, mke wangu leo nimechelewa. Anaye atajibu tu, utajua mwenyewe. Yaani hakuna kitu kipya. Unajua nilipita hapa, nilipita nikawakuta sijui bwana umenunua ndizi. Akakumbatia, akachukua ndizi akaimenya, mkalishana. Nikaona dongo na wacha mimi nijizie hii. Na mimi nikafika nikachukua ndizi zangu na nikafika. Yaani alivyoona zile ndizi alinipiga kofi hilo. Alafu akaniambia hivi, wewe mwanaume mzima unaenda kumnunulia mke wako unamnunulia ndizi? Sasa nikawaza zile ndizi za yule mwenzangu alinunua supermarket au zina dhahabu au na mchoro sijui. Yaani mpaka nashindwa kuelewa. Yaani kile ninachokifanya kwangu ni bure. Yaani moto moto moto.
Subiri kwa nikwambie kitu kimoja. Unajua si wanawake tuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tunapenda. Inawezekana wewe labda kuna sehemu labda unakosea mwenyewe hujui, labda kuna kitu mke wako labda anataka wewe hujui, labda anataka nini labda.
Kiukweli mimi najitahidi sana. Najitahidi na nafanya kila njia. Ila sasa hapa swali langu la mwisho nisije nikapotezea sana muda. Kama kuna vidawadawa fulani hivi hivi unavimwagia mwagia fulani, labda kuna machips hivi, mke wangu chips anapenda, nikamwekea kuna vichips chips hivi akala, mwisho akawa mtulivu, akawa mpole, akawa baridi. Niambie ndugu yangu, niambie bwana. Sisi Sisi wote wanaume, mimi natamani na mimi niwe kama nyinyi eh.
Bwana Ndimbwa, mapenzi huwa hayahitaji mambo hayo kaka. Hebu nielewe vizuri basi ninachokwambia. Uchawi wa mapenzi ni wewe kuwa mwaminifu, kujua unachokifanya na kuzijali hisia za mwenzako. Kama ni mwanamke wako ukimheshimu, ukamsikiliza, mimi sifikiri kama kuna kitu kinaweza kaenda tofauti kaka. Hizi changamoto unazozikuta wewe baba, hebu jaribu utulie tu, kama sio kwa upande wako, jaribu kaka, mwangalie vizuri shemeji. Yawezekana kuna vitu viko, kuna virus iko nyuma yako. Unatakiwa ulielewe hili bwana Ndimbwa. Mimi mwanamke wangu huyu simwekei mipaka na siwezi kumpangia cha kufanya, ila anajiheshimu kwa sababu tayari anajua ni mke wa mtu, ameolewa, na nafasi alionao yeye ni kumpenda mwanaume wake, kwa sababu huko kote alikotoka alishafanya yote. Bwana Ndimbwa, hem, tulia na mtu wako kwanza, tulia na shemeji, jaribu kumchunguza ujue nini wapi. Kama kuna sehemu unajua yeye ndo anafeli, hebu usisite kuzungumza naye, una nafasi kaka. Vipi mke wangu?
Kabisa shemeji, fanya hivyo alivyokuwa.
Ah, basi sawa.
Yeah.
Mimi nashukuru sana, naomba niwaache, lakini kiukweli mnapendezana sana. Yaani mnavyoshikana shikana mnafanya yani kama kina kajoli kajoli, yani natamani sana ila da mapenzi haya bwana, unaweza ukatembea mwisho wa siku hujavaa hata nguo ya ndani. Ah, asante sana. Basi sawa ndugu zangu.
Poa,
Haya, nawaona
Bwana Ndimbwa.
jitahidi tu.
wenyewe. Yaani kama kina Shorkani. Da, sema.
Mume wangu, wewe unaona mkubwa hivi, lakini bado anahangaishwa hivyo kama hivyo, mke wake anamsumbua.
Yeah. Yeah.
Yaani tofauti na wewe mdogo, lakini hivyo amekuja kuomba ushauri wa mapenzi, ile jambo unajua kweli itakuwa linamsibu sana, kweli itakuwa linamsumbua.
Baby, nikwambie kitu. Wanaume wengi huwa hatujui namna ya kuendesha mahusiano yetu. Na wengi huwa tunaingia kwenye mahusiano. Pia yawezekana tukawa hatujui tunafanya nini.
Sasa mwanangu, umekuja kufanya nini? Eh? Yaani humu ukumbini umekuja kufanya nini?
Sio kuangalia mpira
Kuangalia mpira? Hebu angalia bango. Bango yenyewe linajieleza. Bango linasema Yanga na nani?
na Lion.
Sasa wewe umekuja kufanya nini? Wewe kwa nini ukashabikia Yanga? Nini?
Yaani kiukweli kabisa kutoka moyoni mimi Yanga siipendi. Tena mimi unavyoniona hapa, yani siwezi kuiombea mema Yanga. Ila mimi ni Azamu tiu kabisa, yaani ukikata kabisa unakuta Azamu hapa, Toto, Faisal hapa.
Ndio. Sasa tatizo nini mpaka unakuwa hivyo? Kwa sababu mimi najua shabiki wa Yanga wa Yanga, shabiki wa Simba wa Simba, shabiki wa Azam wa Azam. Na wewe ni shabiki wa Azam.
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Kwa matatizo nilokuwa nayo mimi. Yaani mimi mpira wote mimi ndani ukicheza mimi nije kuangalia. Tena tatu akifunga goli sio kama anashangilia, oh, na mimi labda nina nani nashangilia tu moyo wangu tu ufurahi. Afu baadaye niulize ngapi ngapi? Sijui chochote mimi maskini ya Mungu. Nina mambo mengi sana kichwani, mambo mengi yananichanganya yani.
Ndio. Ha! Yaani dunia leo bado unachanganywa na mapenzi? Eh?
Nimepita kote huko ndugu yangu. Kiukweli kabisa mzo mapenzi yananisumbua. Yaani shemeji yako ananisumbua, ananisumbua ile vibaya mno. Yaani hapa ninavyokuambia tu, yaani nimeloa. Yaani hapa nimeloa. Maji ya kuoga mzio mimi nimechukua nimekunywa.
Yaani mapenzi dunia leo ni mchezo mdogo sana. Yaani unamaliza chapu imeisha.
Malizaje sasa?
Mloge.
Eh?
Mloge.
Akirogeka anatulia.
Yaani unamweka hapa kile unachotaka wewe ndo anafanya. Siku hizi mapenzi uchawi, sio mapenzi pesa.
Ah, hapo nimegundua ndio maana kuna watu mfano kama rafiki yangu mmoja Rasta, ana mtoto wanapendana, anawaka loga yule.
Yaani mapenzi siku hizi ni uchawi. Yaani mtu unamweka hapo unamaliza shughuli.
Ah, kumbe nifanyeje sasa?
Sasa sikia nikwambie sawa, kwa sababu imekuwa kama bahati kukutana na mimi. Ushanielewa eh? Yaani ingekuwa kukutana na mtu mwingine ingekuwa mambo mengine tofauti. Na mimi nitakusaidia.
Sawa, mimi upande wa waganga siwajui. Tunafanyaje sasa hapo?
Sasa sikia. Wewe cha kufanya, sawa? Nitumie muamala kwenye simu yangu. Mimi namaliza hili tatizo.
Unaenda shilingi ngapi hapo?
50 hela chapu.
Ah, wewe hamsini, wakati mimi mke wangu ninavyokuambia nimemuoa kwa milioni 2,700,000 na bado kuna sijui kwa bibi, sijui kitunguu kimekwenda hivi na vyote nililipa. Ukishindwa 50,000 tu hiyo. Ah ah, hiyo 50,000 natoa baba, natoa.
Yanga.
Oya, 50 hela mimi namaliza, tuma 50 hela mimi nimalize shughuli.
Ah, na wewe nikose namba yako tena?
Ile ile mwisho nakwambiaje? Yaani mimi ninapotoka hapa, yaani mpira wenyewe siangalii, naenda huko kwa mtaalamu, nikiwa njiani wewe tuma hiyo hela. Yaani muamala ukiingia, mimi safari yangu inaendelea.
Aha. Ameisha.
Kama muamala mpaka nafika kule katikati hujafika, mimi narudi.
Mzee wangu ameisha.
Fanya hivyo.
Katika hili natoa.
Toa kabisa simu sasa nione. Namba yangu si unayo? Ya Airtel si Tigo.
Na nayo. Nayo.
Maliza.
Ndimbo, unaonekana mwenye stress za mapenzi ndugu yangu, kwani haya maisha unahitaji kuchagua mtu aliye sahihi kwenye mahusiano yako.
Sikiliza wewe. Unajua mapenzi wewe? Eh? Unajua mapenzi? Yaani mapenzi hajawahi kumwacha mtu salama. Unajua sometimes unampenda mtu afu mtu anadharau. Unajitolea kutoka moyoni kabisa. Alafu yeye anachokifanya anajua mwenyewe. Alafu unakuja hapo unaongea vitu vya ushibwada ushibwada. Unajua mapenzi vizuri?
Kaka, uliye naye ni mtu sahihi sana, nakupenda vile vile ninachokiona hicho kwenye mahusiano yenu. Jaribu kuangalia wapi unakosea ili uweze kumridhisha mpenzi wako. Amini ninavyokuambia bwana Ndimbo, anakupenda sana mke wako.
Wewe hujui kitu. Wewe hujui mapenzi. Ila siku moja akikulamba utayajua mapenzi. Mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma wewe. Usisikie kuhusu mapenzi. Ah, penzi ni moto.
Dativa. Ah, leo subiri kwanza nikuangamize. Naona uko busy na kazi yako.
Na lolote.
Baby, unajua unapoishika miguu yangu Dativa, huwa nakuwa na amani sana mke wangu. Na mguu wangu mara nyingi ukishikwa na mkono wako huwa na hisia ya kweli. Sema sasa, kuna jambo moja nilitaka nikuombe mke wangu. Ulini hasa kuhusu swala la kwenda kwenye vikoba. Mimi sifikiri kama litakuwa sawa kwa wakati huu. Nakwambia hivi kwa nini? Ni kwa sababu kwenye vikoba kuna mambo mengi. Wewe ni mwanamke wangu, sawa? Maisha tunayoishi ni watu wengi wanatamani kuishi kama tunavyoishi. Hofu yangu, sikusemi kwamba nakuzuia, sababu nina haki ya kukuruhusu ukafanya unachokipenda pia. Hofu yangu ni kwamba nahofia kukupoteza mke wangu. Kule kuna marafiki wasiokuwa na adabu, kule kuna marafiki wasiokuwa na heshima, na pia kuna marafiki ambao hawajui namna ya kuwatunza watu ambao wameolewa, ingawa wanaishi nao katika maisha ya kawaida. Sasa kinachokuja kutokea, mimi ninakuomba tu unisikilize kwamba usiende kwenye vikoba. Nahitaji kuona mke wangu unakuwa mke ambaye hutoweza kubadilishwa na chochote. Wajibu wa kukuhangaikia wewe, kukutunza, kujua unaishi vipi ni wako.
Nisikilize kwanza kwa makini. Unajua nini mume wangu eh? Hivi vikoba sio vibaya na wala sio kitu kibaya, kwa sababu kuna watu hata hapa, kuna jirani yetu hapa kajenga kwa sababu ya vikoba.
Sawa.
Ni vikoba ni vitu vizuri tu ambavyo unaweza tukajikwamua hata na sisi baadaye. Mume wangu,
Dativa, Dati. Shida inakuja wapi Dativa? Leo nitakuruhusu utaenda. Unakisikia kitu ambacho kimetokea juzi hapa? Kuna mtu mmoja jirani yetu hapo amekuwa akifanya vingi sana kwa mwanamke wake, akifanya mengi, lakini hakuna kinachoendelea. Mwisho wa siku ni ugomvi kila siku usio na maana.
mume wangu, mambo sasa hivi kusaidiana, mume wangu, sio kila kitu mimi nakaa na kuambia wewe kila kitu.
Ndio
Utaweza kweli nikwambia hiki nataka hiki mume wangu, nataka hiki mume wangu? Maisha sasa hivi tunasaidiana mume wangu, mimi siwezi kwenda tofauti na wewe, mimi nakupenda wewe tu ujue, siwezi.
najua pressure, unajua sitaki pressure eh? Tuishi maisha yetu bwana. Umekosa au
Sawa.
una cha kuniambia kingine mama, au una ombi lingine?
Sioni maji. Nikasema mke wangu mzuri mzuri amekwenda wapi? Kumbe amekwenda kuchota maji. Niko naomba hayo maji mimi nikaoge, maana huwezi amini. Nasikia joto nanuka kikwapa. Sasa hapa nikakimwagia vizuri, hata nikiingia kwenye mambo yangu kidogo watu waseme Ndimbwa kaja sasa ananukia. Si ndio eh?
Yaani maji niliyochota mimi ukaoge wewe, sio?
Lakini wewe si mke wangu mama. Atanichotea nani kama sio wewe mke wangu?
Ah, hata mimi naona unataka kuoga wewe.
Sasa mimi kwa akili yako maji atanipa nani kama sio wewe?
Yaani uko serious, maji niliyochota mimi ukaoge wewe?
Eh, mke wangu.
Oh, wewe kwani unataka kuoga?
Ndio.
Sasa ngoja nikuonyeshe watu wanavyooga maji.
Naomba nikusaidie kutua.
Pumbavu.
Ah, sasa hapa nimeoga chuku chuku. Ukisikia Santa ameoa ndo hivi. Nimeoa mimi, nimeoa. Ila hata umeniona hapa eh? Ah, kenyewe mdogo mdogo sema mambo yake makubwa. Oh. Ila maji nani nimekunywa matamu, matamu. Ah, yana chumvi. Mama nimeoga mama.
Kwa hiyo ndo kama hivyo, sawa? Yaani mimi hapa nimeshamaliza kila kitu. Kikubwa hapo ni wewe tu. Na masharti nimeshakwambia. Unatakiwa umwekee kwenye maji ya kuoga. Unanielewa?
Okay.
Ili hakikisha asione. Unanielewa?
Yaani hapa kifupi mimi nikichukua maji yake kwa nikiweka akioga tu mambo yapo hivi.
Na ndio maana nimekuita sehemu kama hii asili ili niweze kukabidhi. Lakini hakikisha asione.
Ah, mwanangu utakuwa umenisaidia. Amenisumbua yule mjinga, amenisumbua. Sasa hii ndio amesimama. Yaani hapa atafurahi sana ndugu yangu.
Na mimi nilikuelewa, ndio maana nikaamua kulichangamkia hili jambo chap chap. Kwa hapo kazi ni wewe tu. Yaani utamfanya unavyotaka. Yaani chochote unachokitaka utamfanya.
Ah, basi sawa ndugu yangu. Haina shida.
Basi poa, haina shida.
Poa.
Wewe tu.
Ah, basi poa.
Poa basi, haina shida.
Ah, haina noma ndugu yangu. Sasa hapa nitakuwa nimemkomesha.
Ndimbwa, unajua sitaki kuiamini masikio yangu kwamba wewe bado unaendeshwa na upumbavu wa kuamini uchawi.
Unajua swala langu nimelileta kwako na limeshindwa kupata ufafanuzi. Lakini rafiki yangu Chapu tu akaniambia twende hapa papa, nikampa hela kidogo kenda kwa mganga, mdawa huu hapa. Umeona huu mdawa nikimwekea mwanangu, yani kuliko wenyewe mnavyopendana mwenzi.
Wewe ulishaamini uchawi na uchawi hauwezi kukusaidia chochote Ndimbwa. Wewe ni kijana mwenzangu, ujue hatua na maisha unayoyapitia ninajua, na najua ni kiasi gani pia inakuumiza. Kwa nini unakaa kuamini kila siku uchawi?
Wewe mwenyewe tupo unatumia uchawi, sema unashindwa kuniambia tu ukweli. Yaani umeshindwa tu kuniambia pale. Ungeambia tu mwanangu, tuongee pembeni wanaume, bwana issue bwana, mimi natumia mganga wangu fulani. Sasa mimi muona hapa, yani mimi tutapendana yule tutaka mapenzi kuliko ya kwako, mimi nakwambia.
Huwezi kutumia dawa, mapenzi hayahitaji dawa Ndimbwa.
Basi sasa mimi ndo mapenzi yanahitaji dawa. Sawa, nenda. Unapata raha mwenzangu, mimi kila unapata shida wakati wewe unatumia dawa kuna mbili. Sasa hii nikiweka hii dawa atafurahi. Na nikichwa kwenye maji ya kiaoga tu kila dakika ananikumbatia. Maisha wewe.
Kwani wewe vipi? Yaani naingia chooni natoka na kukuta umenisimamia. Leo umekuwa mlinzi wa kunisimamia chooni? Eh, Mungu wangu jamani. Sikuelewi, umesharogwa au? Yaani umesimama mimacho umeitoa hapa mlangoni. Kwa unanipigia chabo mimi mkeo? Hivi umeanza lini wewe? Naongea na wewe. Hivi uko sawa kweli jamani wewe? Eh, Mungu wangu mimi wengine amewapa waume, mimi amenipa jiwe. Yaani jiwe kabisa lilokomaa.
Hii ngoma mpya hii. Ha? Yaani mganga alisema akigoa zile dawa akioga akirudi anakukumbatia. Sasa ni kama moto ndio imeuwasha.
Mganga umeniibia. Hii mganga umeiba mama. 50,000, 50,000 ya dawa. Anakuja hapa eti na dakiwa dawa ndo kwanza moto unawaka mara mbili ya vile. 50 yangu natoa mama. Ila waganga wengine waganga mganga ni. Sikilize bwana. Nimekutafuta
Kwani dawa umeitumiaje?
kwenye ndoo, nimeiweka katika ndoo katika
Umehakikisha hajakuona mtu?
yaani nilivyokuambia mimi nilitega minara yangu kote huku na huku, hakuna mtu aloona.
Wewe utakuwa umeonekana. Alafu sasa ile dawa umeiweka, yani umeiweka nusu au umeiweka yote?
Nimemwaga yote. Vu.
Yaani tatizo lako ndio nimekwambia hivi, ile dawa unatumia taratibu taratibu, akikolea mara moja muda huo atavumbuka, ndio kichokuta wewe. Yani umeenda umemkoleza afu umemvumbua.
Nilichogundua mimi wewe umetafuta sababu. Lakini ukweli kabisa mimi nimeweka dawa yote na kawaida najua kitu kiweka chote kinafanya vu, swali naisha hapo hapo.
Kwa mfano sasa, sawa, daktari akakwambia hivi hizi dawa utakunywa wiki 2 ili upone. Wewe utafanyaje?
Ehe, kwa sababu una vitu vingi vya kufanya, unaweka zote unakunywa, unaenda zako kufanya show zako.
Kumbe wewe umeshakuwa zuzu wa mapenzi. Hizo sio akili zako. Yaani mapenzi wewe umeshakuzuzua. Hauko sawa. Kwa sababu umepishana na maagizo ya dokta. Ndio tatizo lako kubwa ulilofanya hapo.
Sasa ni sawa. Kisingizio umekipata baba. Tunafanyaje katika hili?
Hapo ndo ulipoacha. Yaani hilo ndo neno katika maneno yote uliongea hapa kwa wapiga bla bla. Hilo ndo neno loliacha. Tia 50 nyingine nimalize mzigo.
Eh?
Tia 50 nimalize shughuli.
Yaani mwanangu unanichuna. Nimegundua unanichuna wewe. Yaani kila unapokutana na mimi sura yangu 50, ukutana na mimi sura yangu 50. Nisikilize. Hii hapa ya mwisho. Nakupa siku hizi siku 3. Kama mke wangu hajaeleweka, 50 yangu unainya. Utainya mama. Nakwambia utainya. Yaani iwe jua iwe mvua utainya.
Yaani wajinga ndo waliwao. Yule angejua. Yaani nimechukua tu limti tu libichi libichi nikakwangua pale. Nimechanganya na mwarobaini kidogo, nimeponda ponda, nimeenda kuchukua 50 ya bure kabisa. Maisha yani maisha rahisi sana. Uko na akili? Ndio maana nasema kuzaliwa mjini form 6. Haya bwana, kwa heri eh.
Dati.
Be mume wangu.
Hivi kwanza hizo nywele vipi mama?
Nywele mbaya.
Oh, wewe.
Kweli?
Baby, hiyo ni kunionyesha kwamba upo nyumbani hapa hujali kuhusu mimi.
Mbaya. Alafu zina takataka. Sasa mimi kila siku nazitoa, hizi takataka zinatokea wapi?
Wewe naijua hiyo. Wewe kazi yako kila siku kunichanganya tu. Yaani kunitia pressure sio kwa maana. Nywele mbaya vipi wakati wewe upo ndani hapa?
Na mimi nakwambiaje mume wangu, kila siku hizi nywele natoa vidudu, lakini vidudu haviishi.
Una lolote.
Ingekuwa wewe hapo ungeanza wivu, ungeanza wivu.
Taratibu mama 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 baby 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 please.
Ungeanza wivu ila mimi hapa.
Mama nywele zinauma hizo. Wewe Dati please.
Ah,
Alafu wife.
be.
Sikia.
Kwani inaonekana hebu acha yani. Haya.
Hebu niletee maji kwanza maana naona nitapata homa sasa. Niletee maji hapo.
Mume wangu, yaani maji tu hapo unataka kunituma mimi maji? Unashindwa hapo kuinuka maji? Ah, mimi nachoka bwana. Na mimi nachoka vile vile.
Dati. Wewe haya majibu umetoa wapi kwani?
Mume wangu, naomba nisamehe. Mimi nimejikuta tu yani, nimejikuta tu yani naongea vile kwa ukali. Nimejikuta tu mume wangu, naomba nisamehe. Please mume wangu. Naomba nisamehe mume wangu. Sirudi tena. Nisamehe.
Dati.
Mume wangu.
Hivi wewe tabia umejifunza wapi?
Mume wangu, nisamehe. Nakuomba. Mume wangu nisamehe. Nisamehe, nisamehe.
Wewe hebu nenda kaniletee maji.
Sawa. Nisamehe. Nisamehe.
Unapenda kuniuzi. Unapenda kunikera.
Sijui hata imetokeaje. Nimejikuta tunaongea vile, sijafanya makusudi. Naomba nisamehe mume wangu.
Hii ndio sababu inasababisha nisikuruhusu kwenda kwenye vikoba.
Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Wewe umefikia hatua ya wewe kushindwa kutekeleza amri yangu kweli? Dati, Dati.
Mume wangu please. Nisamehe baby, nisamehe.
Unatafuta mama kuniona mbaya, sio?
Naomba basi nisamehe mume wangu, nisamehe. Nisamehe, sirudi tena. Nisamehe.
Nakupenda mke wangu.
Haya.
Hebu toka bwana huko ndani. Ah. Hivi wewe mwanamke wa design gani? Na upoje? Unajua mimi nashindwa kukuelewa mpaka sasa hivi, mimi nashindwa. Yaani mimi hapa naishi na mwanamke ndani au naishi na mwanaume mwenzangu humu ndani? Maana humu ndani nikiacha hela ya chakula huwezi kupika chochote. Yaani upiki kitu. Na mwisho siku unaniambia sasa nimekula chips, nimekula. Wataka na mimi nile chips nibwedeke? Nile chips na mimi niwe sieleweki, yani niwe na loje kaloje na kama wala uloje, si ndio manake? Yaani humu ndani hakupikiki. Tendo la ndoa halipatikani. Sasa wewe upo kwa ajili gani? Eh? Upo kwa ajili gani? Tendo la ndoa upo kwenye chakula, upo wewe uko. Sasa sikiliza vizuri. Sitaki kugombana na wewe. Ninachokiomba hapa, chukua mizigo yako nenda kwenu mama. Nitafute chuma kingine niingize ndani. Mapema tu hapa chuma kinaingia hapa.
Wewe kwa ujasiri gani yani kuniambia mimi nichukue vitu vyangu sio niondoke kwetu?
Ondoka.
Yaani umesimama hapa kabisa mwanaume unaongea ati kachukue vyombo vyako uende kwenu. Mimi unavyoona kwenda kwetu mimi?
Hivi huyu vipi huyu? Unang'ang'ania nini wakati mwanaume mpendi? Yaani mwanaume mpendi afu unamng'ang'ania. Huyu vipi? Wa wapi wewe? Umetokea wapi? Wa nchi gani? Mbona ueleweki wewe kifurungunde? Eh, nisikilize vizuri, nitakupiga bwana. Mimi nitakupiga, mimi napiga. Waulize wewe Wazalamu, mimi napiga. Wazalamu wote wanajua mimi napiga. Mimi napiga.
Hapo wewe tunazungumzia tendo la ndoa. Tendo la ndoa humo ndani utapata tendo la ndoa wala nini wala nini? Utaishi kidume dume humo ndani. Unazungumzia tendo la ndoa?
Unajua unavyoongea mimi nitakupiga wewe.
Wataka kunipiga?
Eh, nitakupiga tena, nitakupiga.
Gusa. Gusa uone. Piga. Usindukulie macho hapa, nipige, wewe si mwanaume wewe. Gerezani pata kuhusu wewe.
Ah, kumbe unakimbilia polisi?
Utaenda kufia huko.
Unakimbilia polisi?
Nitakuonyesha.
Yaani wewe kule polisi wamekaa watu kule.
Piga.
Kwani kuna wadudu kule? Hivi nyinyi watu wembamba wana shida gani? Mbona wanakuwa viburi hawa? Yaani bosi hivi wewe kunyenye tu. Eh. Yaani wewe nimekuchoka, unajua mimi nimekuchoka wewe.
Katafute watu kunyama lete humu ndani. Nitalionyesha.
Ndugu yangu, mimi naweza kusema kitu kimoja tu kwa kiukweli kwangu naweza nikasema maji yamezidi unga.
Nini shida bwana Ndimbwa?
Yaani kama kwa mganga nimegewa dawa ya kuoga mimi nimekunywa. Ah, yani mimi nimeteleza. Na kila ninapopagusa kwangu bado kigumu. Kiukweli kabisa mambo yangu yanazidi kuwa magumu. Yaani kwangu ni moto tu, ni fire tu. Yaani sasa hivi ndo hakupikiki. Yaani maisha yamekuwa ni ya ajabu. Yaani ninavyokuambia sometimes unaweza kukaa kwenye banda la video kuangalia mechi ya kwanza ikaisha, mechi ya pili ikaisha, ya tatu, afu kiniuliza tu ile mechi ya kwanza au ya pili ngapi ngapi sijui. Kashinda nani sijui. Yaani mimi nipo tu pale madi watu wakifurahia tu, na mimi nasherehekea, lakini sijui chochote kinachoendelea pale ilipo. Yaani nimepagawa sana. Yaani siku hizo kasikia jamaa leo kalala chooni kajua ndo chumbani kwake.
Pole sana Ndimbwa, tena pole sana kwa unayopitia. Ndimbwa, vipi yule mganga wako alikupa dawa kwa ajili ya kutatua matatizo yako?
Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani hiyo dawa hiyo ndio kama imeharibu.
Yaani dawa ndio imeharibu kabisa. Yaani nilivyotengeneza ile dawa, yaani balaa ndio imekuwa ngumu ngumu. Yaani kweli naweza nikasema hapa, yaani sijui ndo mapenzi haya ni dawa, si yule mganga kanizingua, yaani mambo yamekuwa, yaani sasa hivi sasa kama ndio ilikuwa kama mtu kawasha redio yake kwenye volume 12 tunaambia kelele, kaeka 70. Yaani kamaliza kila kitu mfumo mzima mpaka masikio tufanya. Yaani hapa ndo nimezidi kuchanganyikiwa. Yaani bora hata mwanzo nilikuwa napikiwa chakula na natupiwa hivi. Sasa hivi naambiwa utapika mwenyewe. Utapika mwenyewe uwezi kalale.
Bwana Ndimbwa, kuna kitu nahitaji kusaidia. Pale mtaa Mombasa kuna rafiki yangu anaitwa Abu. Huyu ni mtoto wa Mzee Bai.
Namfahamu yule. Ni mganga mzuri yule.
Hapana, sio habari za waganga Ndimbwa. Ndimbwa, huyu bwana Abu Bai ni mtu ambaye anaweza akakaa na mtu ambaye ameathirika kisaikolojia. Iwe ni ishu ya mapenzi, iwe ni ishu ya ndoa, iwe ni ishu ya maisha. Kwa changamoto yako kaka, huyu mtoto, huyu kijana anaweza kufaa kabisa kwenye hii nani.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana ndugu yangu. Ninachokifanya sasa hivi sasa mimi nitaenda kwa yule mister. Na sina muda tena kuchelewa hapa. Mimi hapa acha niondoke tu kwa sababu kwangu mambo yanazidi kuharibika. Basi naomba niwaache jamani, watu wenye upendo wenu wenyewe wenye mahaba. Kama hivyo ndugu yangu ninavyokuambia. Kikubwa mimi na mke wangu hatuna amani. Hii ni mwezi zaidi ya 6 sasa hivi au 5. Yaani nyumbani hapa hakuna amani hata kidogo. Mke wangu hataki kuniambia nini tatizo. Huu sasa unafika hata mwezi wa 4 sasa. Yaani humo ndani ninavyokuambia mimi. Yaani hapo kila mtu analala kimpango wake. Maji ya kunywa, ukipata unipe maji ni vurugu, unipe chakula ni vurugu. Yaani si nikwambieje. Labda wewe kwa sababu umefika hapa unawezekana ukazungumza naye na akakwambia tatizo ni nini labda.
Shemeji, nini hasa kinawasibu kwenye familia ndani ya nyumba? Labda ungekuwa muwazi, kwani tuna
Shemu, acha tu. Huyu ndugu yako na mambo fulani vya kitoto kitoto hivi. Yaani shemu, ndani tulikuwa na vitu vya gharama. Lakini cha ajabu vinaenda kubetiwa huko, mwisho siku mtu anashia kwenye mpira.
Ya kweli haya bwana Ndimbwa?
Ukweli mimi napenda sana mpira. Kiukweli napenda sana mpira na pia na beti. Labda tu yeye inatakiwa tu aniambie kitu gani labda mimi nimebeti kimepotea, labda ndo kimemuumiza kabisa ndo inafikia. Na pia aniambie bwana, mme wangu kitu fulani ulikibeti kimeliwa, mimi namnunulia, tatizo lipo wapi?
Asa shemeji, turudi upande wako wewe. Haswa wewe ni kipi labda unahitaji akufanyie wewe kidogo kwenye nyumba amani ipatikane? Ungekuwa muwazi pia.
Sio kwamba nini nahitaji, nahitaji vingi vya humu ndani virudi. Sana sana TV yangu imetoka majuzi tu kaenda kubeti huko, imeshia huko kwa haijarudi. Kuna muda mimi natamani niangalie tamthilia. Nashinda kuangalia tamthilia, TV sina, kashaibeba kaenda kuionga huko.
Bwana Ndimbo, maongezi ya mke wako nadhani umeyasikia vyema na natumai utayafanyia kazi.
Ni kweli kweli mimi TV bwana niliweka. Siku hiyo bwana nimeenda kule nimebeti, nimeliwa. Nilivyoliwa watu wakachukua simu yangu. Sasa simu ndo kila kitu. Walivyochukua simu nilichofanya mimi nikachukua TV tukabadilishana chap. Sasa kutoka pale mke wangu ni tafalani. Sasa angeniambia tu kweli, mume wangu mimi nataka TV. Basi kwa sasa hivi mke wangu naomba tu unilie radhi yaishe, ila mimi TV leo leo nakuletea TV. Tena sio ile 32, nakuletea 45 hapa. Nakuletea na kingamuzi uangalie matamthilia yote. Na kurudi nyumbani mimi saa 12 hapa nimerudi. Yaani nakwambia wallahi tena. Saa 12 mimi nimerudi, siwezekani. Wewe nakwambia ukweli.
Ah, mimi najua vyote kwa muda huu hawezi akarudisha. Arudishe tu TV, mambo yatakuwa sawa. Haya mengine yanaongeleka.
Mimi nashukuru ndugu yangu.
Karibuni sana jamani.
Nashukuru.
Natumai mtaelewana vyema shemeji.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa shemu.
Sasa hivi kila kitu mimi kwangu kiko sawa. Mimi na mke wangu mapenzi moto moto. Tena ninavyokuambia sasa hivi Yaani sisi muda wote ni fire tu. Yaani tunalaa, tunakula bata kuliko hata wewe na mkeo.
Vipi? Ya kweli haya kweli?
Sidhani.
Kaka, sisi ndio waasisi wa hili swala. Alafu cha pili, wewe umechukua ushauri kwetu. Tunaweza tukasema kwamba nasaha zetu zimewezesha sana hatua yako wewe kuwa hivi ulivyo sasa.
Kubwa mimi naomba nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mapenzi sasa hapo tunakosea hapa. Kumbe unatakiwa tuna ushauri tu, mtu akae akazungumzie huyu anataka nini, huyu anataka kwa mwenzake. Mwisho wa siku mnakwenda kwa waganga, mnaenda kulogana, mwisho wa siku mnagera dawa, utaweza kufa ujue. Naomba nikwambie kitu kimoja.
Ndio kaka.
Umeona kule Mtwara kule? Kule Mtwara kuna mama mmoja alikuwa anataka kuforce mapenzi ya nini? Ya dawa.
Ndio.
Mwisho wa siku akaenda kwa mganga bwana. Mganga akachukua ile dawa akamwambia wewe una chakula. Yule blaza bwana ameona chakula akafunika. Bahati mbaya bwana, kuna mapanya kibao akaenda kula ule msosi. Basi yule mama akasema anapotembea panya nyuma wapo. Nakwambia nimemkuta Manzese yule mama ana panya 500 nyuma wanamfuatilia. Yaani mapenzi hayana dawa.
Ndimbwa. Angalia sana ndugu yangu, wewe ni mtu ambaye unaleta furaha. Ila pia nisingependa kuiona furaha yako inaisha kirahisi.
Basi kila kitu kimekwisha. Ninavyokuambia sasa hivi, yani ni mwendo wa kuchapa tu.
Hakika kweli.
Sasa hivi yani ninavyokuambia tunakula tunakula tena.
Baba. Baba.
Bagamoyo yo,